Yes bana, moja kati ya kitu ambacho ameweza kukifanya Harmonize na kimewashangaza watu wengi sana, kimekuwa kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi wameamini kwamba Harmonize ameweza kukifanya hiki kitu ili kuweza kumkomoa msanii wa Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia Zuchu, moja kati ya msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana na ni msanii ambaye amekuwa akizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho amekifanya, na upinzani umekuwa ni mkubwa sana baina ya Harmonize pamoja na wasanii wa WCB, lakini pia pamoja na Konde Gang na Wasafi kumekuwa kuna upinzani mkubwa sana, na Ibraah amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akizungumziwa sana kutokana na huu ubunifu ambao umekuwa ukiendelea. So kitu ambacho amekifanya Harmonize kwa Ibraah kimewafanya watu wengi sana waweze kuamini kwamba amemkomoa mtoto wa watu Zuchu. So ripoti imeandaliwa na Anita Mbise, unaweza ukamsikiliza hapa na kumtizama kwa kile ambacho ameweza kuandalia kuhusiana na hiki kitu ambacho ameweza kukifanya Harmonize.
Harmonize anazidi kutudhihirishia kwamba anatamani Ibraah afike mbali, na ndicho kitu ambacho yeye anakazania kabisa kuhakikisha kabisa kwamba anafanya vitu vya kitofauti. We know kwamba Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye anamiliki lebo yake ya Konde Music Worldwide na amefanikiwa kumsaini msanii ambaye kwa sasa anasumbua sana. Lakini tukumbuke tu ya kwamba vile ambavyo sasa hivi Ibraah anafanya, vile ambavyo Harmonize anataka kuhakikisha kabisa ya kwamba Ibraah anazidi kufika mbali zaidi na awe msanii ambaye anasifika international moja hivi, artist singer mzuri sana ambaye anaenda na brand nzima ya game nzima ya muziki ambavyo inatakiwa iwe. Harmonize ametudhihirishia ni kwa nini nimekuambia kwamba Harmonize anazidi kufanya vitu ambavyo ni vya kitofauti, vitu ambavyo vinazua maswali mengi. Ni kwa nini anawekeza kwa nguvu kasi kubwa sana kwa Ibraah. Tumeona vitu vingi ambavyo vimehappen kuanzia game nzima ya muziki iwe na mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea, kama ni machallenge ya kutosha, na hivi ndivyo ambavyo sisi tunataka. Tunataka kabisa kama ni mchongo wa mabifu uwepo bana, lakini mchongo wenyewe uhusike kwenye kutengeneza do pesa. Ndio hicho kitu ambacho watu wengi sana wanaangalia kwamba liwepo, ngoma zipigwe, lakini pia vile vile ziwe zinaburudisha, tuone mafanikio, tuone kabisa kwamba mziki unasonga, mziki unazidi kuzalisha kipato zaidi. Of course tumeona mengi ambayo yamehappen, tumeona pia kwa bidada Zuchu, moja kati ya msanii ambaye naye alisainiwa na lebo ya WCB, lakini imekuwa ni tofauti kwa hiki ambacho ameamua kukifanya Harmonize kwa Ibraah, na Ibraah anaenda kuweka rekodi kubwa sana kwa vile ambavyo Harmonize ameonyesha shauku ya kwamba anatamani Ibraah awe international singer moja ambaye ni msanii chipukizi na atakuwa msanii wa kwanza kabisa kuingia kolabo na msanii ambaye ana hiti kwa namna moja ama nyingine. Speaking out ya Skales ambaye anatokea Nigeria, ni moja kati ya msanii ambaye watu wengi sana wanamfurahia, na ndio tofauti ambao Harmonize ameuonyesha ambao anatamani kufanya kwa Ibraah. Ndicho kitu ambacho kinatuaminisha kabisa kwamba Harmonize anataka amfikishe Ibraah mbali. Harmonize ameahidi kwamba Ibraah ni international artist mmoja ambaye anasumbua kinomanoma na anakuja kwa kasi. Ikiwa tunafahamu kabisa kwamba leo ni siku ya kuzaliwa kwa Chinga, tunamzungumzia Ibraah. Harmonize amemtakia siku njema na maisha mema kijana wake Ibraah, akiwa ndio msanii wa kwanza kabisa kusainiwa na lebo ya Konde Music Worldwide. Ila pia Harmonize hakusita kwa kumtakia tu hayo yote. Kupitia ukurasa wake wa IG amemgusia ujio wa kolabo ya Ibraah pamoja na Young Skales, unaona kutoka Nigeria. Harmonize ameandika haya hapa, nataka nikunukulie kabla ya kukuendelezea maudambwi udambwi, mambo ambayo nataka nikueleze na wewe uyafahamu. Happy birthday Chinga, king of new school, more life, keep making your family proud. Got you for life my G, unaone hashtag Chinga, and hongera kwa kutimiza subscribe 100,000, sio rahisi. The first award YouTube. Nina swali, when are you dropping Ibraah feat Young Skales? Alafu akaeka banga, alafu akaeka vimoje vile vya mnyororo, alafu akaandika Konde Gang F.C, alafu akamaliza at Konde Gang. Tunajua kabisa ya kwamba Ibraah ni moja kati ya msanii ambaye alikuja, alianza kabisa msanii chipukizi kabisa, na akaanza watu wakamfuatilia, na mpaka sasa hivi kwa kipindi kifupi ameweza kufikisha subscriber 100,000 katika akaunti yake mwenyewe kabisa ya YouTube, na amefanya vitu vingi pia zaidi vya kitofauti. Lakini Kuachilia na hayo hapo ambayo yamehappen kwa Ibraah kufikisha sijui subscribers, maana hayo tumeyaona na ni mengi ambayo yamefanyika na pongezi nyingi zimehusika. Lakini turudi kwenye story yetu kuhusiana na Harmonize kusema kabisa ya kwamba anataka Ibraah awe moja kati ya msanii ambaye anampeleka kimataifa zaidi, yani kama ilivyo tu Konde Music Worldwide, basi anatamani Ibraah afike mbali, na ndo maana ameanza kwa kutujuza tu ya kwamba kuna kitu cha moto, tukae mkao wa kula tusubiri kitu ambacho kita happen kati ya Young Skales na Ibraah. Ibraah kutoka Tanzania, alafu tunamzungumzia Young Skales kutoka Nigeria. Ni moja kati ya ngoma ambayo itakuwa ina hit, na yeye mwenyewe Harmonize kabisa ameahidi kabisa kwamba tunasubiri the first award ambayo itakill, kwa sababu maswali ambayo yeye anayo Harmonize anataka ajue tu ni siku gani ambayo huo mchongo utadondoka kati ya Ibraah pamoja na Young Skales. Of course tunatamani kujua mengi, tunatamani tujue what will happen, tunatamani tujue itakuwa lini, tunatamani hata iwe mwezi huu ili tuone je, yaliyosemwa na Harmonize hapo, hichi ambacho anatamani Ibraah akifanye, na Ibraah awe mfano wa kuigwa, awe msanii mdogo sana chipukizi ambaye anakuja kwa kasi akiwa chini ya lebo ya Konde Music Worldwide. Tukiona pia katika video ya Wandoto, Ibraah anaonekana kupendwa, Ibraah anaonekana watu wanakubali vitu vingi ambavyo anavifanya. Ukiingia kwenye comment unakuta asilimia kubwa sana ya comment nyingi ambazo mafans wamedondoka kwa kuzungumza mengi, unakuta watu wanamsifu Ibraah, wanaamini kabisa kwamba kile alichokifanya ni kitu cha kitofauti, amefanya vitu ambavyo kiukweli vinahitaji yeye apate pongezi kwa namna moja ama nyingine. Na pia kuna wengi walizungumza kabisa na kusema ya kwamba Zuchu na Ibraah ni wasanii ambao kiukweli kwa sasa hivi wanasumbua, kwa sababu kwanza wako kwenye lebo mbili ambazo zina ushindani wa hali ya juu, alafu pia vile vile mabosi wao wote, yani nikimzungumzia Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, ni moja kati ya watu ambao wanatamani kufanya vizuri zaidi kuliko mwenzake. Kwa hiyo kila mmoja akiamini kabisa kwamba anavutia kombe kwake, kila mmoja akitaka kuwa ni kinara wa kumiliki hilo kombe ambalo litakuwa linamuongoza msanii mkubwa sana na msanii ambaye atahiti na kufuatiliwa kimataifa zaidi, akizidi kupeperusha bendera akiwa msanii mchanga. Tumeona mengi, tumeona competition nyingi sana ambazo zina happen kati ya Ibraah, Zuchu. Zuchu alikuwa wa kwanza kabisa kufikisha subscriber 100,000, sifa tuliona, lakini watu wakawa wanazungumza hamna pushback bana, sijui nini na nini na nini, maujanja mengi. Lakini vyote hivyo sisi tunachotamani, tunataka tuone game inaenda mbali. Tukumbuke tu ya kwamba Ibraah akifanikiwa kumake hii collab kati ya Young Skales pamoja na yeye hapo Ibraah wetu kutoka TZ na Skales wa Nigeria, itakuwa ni msanii wa kwanza kabisa kusainiwa kwenye lebo inafanya vizuri kwa sasa hivi Konde Music Worldwide, na atakuwa ni moja kati ya msanii ambaye ni chipukizi na anaweka rekodi ya kufanya mziki na msanii kutoka nje ya East Africa, speaking out of Nigeria. Ndivyo ambavyo atakuwa ametisha Ibraah, na atakuwa ni msanii ambaye anaweka rekodi kubwa sana kubwa sana, na itakuwa ni kwa utofauti. Je, what will happen? Nini ambacho kitatokea baada ya Ibraah kufikisha hicho ambacho Harmonize anakitamani, shauku kubwa ya bosi wake kutoka Konde Music Worldwide? Watu wengi sana tunatamani tuone mengi, tunatamani Harmonize akihakikisha kabisa kwamba Ibraah anafikia lengo lake, Ibraah anafanya vitu vingi vya kitofauti, lakini bado tunarudi kule kule mule mule, tunazidi kusogea kuuliza hichi ambacho amekizungumza Harmonize, jinsi ambavyo anatamani kufanyia mengi sana kwa Ibraah, jinsi ambavyo anawekeza kwa Ibraah kuhakikisha kabisa ya kwamba anataka afike kule ambako yeye anataka kufika na kumpika na kumtengeneza Ibraah awe moja kati ya msanii mdogo sana chipukizi, lakini anatembea kimataifa, maana tumeshaona moto, moja kati ya kolabo kubwa ambayo tunaisubiri Ibraah kwenye ngoma moja kali sana na Skales wa Nigeria. Je, ataweza kweli? Tunazungumza tu kwa kutaka kujua, je, kile ambacho tumekiona kwenye nyimbo za Ibraah, tumeona nyimbo nyingi sana zake, tumeona chemistry yake na Harmonize, basi tuamini kabisa ya kwamba kile ambacho alikifanya akiwa na Harmonize, basi kwa Skales wa Nigeria nayo pia vile vile atafanya mambo fulani vile kitofauti. Of course, shout out kwake Ibraah, happy birthday pia za kutosha sana, alafu pia pongezi sana kwa Konde Music Worldwide. Dondosha comment yako, pia cha muhimu subscribe channel yetu ya YouTube ili uendelee kuhabarika zaidi. Lakini mchongo mzima tu ni wewe kuzungumza. Je, ili ni ngoma ambalo ni ngoma kali sana kati ya Skales wa Nigeria pamoja na Ibraah wa TZ ambayo yuko chini ya lebo moja fulani hivi ambayo still bado inapata competition za kutosha na maneno ya kutosha. Nani ambaye atafanya cha moto zaidi? Moja kati ya ngoma ambayo inasubiriwa na watu wengi. Wewe unahisi lini idondoke? Unadondoka tu na comment yako, nazungumzia pia vile vile alichokizungumza Harmonize. Je, kina uhalisia? Unaamini kabisa ya kwamba Ibraah anaweza kaja kuwa moja kati ya msanii chipukizi ambaye anazidi kuwakilisha Tanzania yetu kimataifa na kitaifa zaidi? Watu wamezungumza, wamecomment, wameona kweli alichokizungumza Harmonize kipo, lakini pia vile vile naye Harmonize amezungumza kwa kuamini kabisa ya kwamba Ibraah ni msanii wake wa kipekee, ni msanii ambaye anastahili mengi na anakuja kwa kufanya mengi. Mimi ni entertainer wako Ania na hii ni Bongo Touch. Touch na sisi cause east to west we always the best. Bye bye.